Sisi sio milima tutakutana, sisi ni people tutakutana. Hii ni kauli ambayo kwa sasa inatumiwa na wengi, kwa maana kwamba inaitwa kwamba nikija kwako nawe utakuja kwangu, au tukipotezana tutakutana tena. Basi kama ilivyo ada na kawaida ya taratibu za ligi ya mabingwa barani Afrika ni kwamba homes and away, kwamba nije nyumbani, uje nyumbani basi na wewe nitakuja kwako, au nije kwako nawe utakuja nyumbani. Tulishuhudia wiki iliyopita Simba Sports Club akienda Libya kumfuata Al Ahly Tripoli, ambapo matokeo kila mmoja anafahamu ilitoka nyau nyau bila hata kufungana 0-0, lakini tukio hilo la mchezo ambao ulitokea katika ligi ya mabingwa barani Afrika lilikuwa kubwa zaidi, hasa pale ambapo vurugu liliwaka katika uwanja wa hapo Libya. Balaa zito ambalo Simba Sports walifanyiwa ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja, huku taarifa zikieleza kwamba golikipa wao Aishi Salum Manula alifanyiwa vurugu na polisi wa Libya, lakini pia wachezaji walikaa takriban masaa 5 wakiwa uwanjani hawakuondoka wakiwa wanafanyiwa vurugu. Sababu ni kwamba refari alizingua katika kufanya maamuzi ya penalty ambayo alichezewa mchezaji wa Al Ahly Tripoli. Basi mashabiki wakaibuka na vibe kubwa wakitupia machupa uwanjani. Sasa je, inakuwaje na wao wanatakiwa kurudi kuja katika mechi ya marudiano ambapo watakutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Kama ambavyo unajua, Afrika inafahamu mashabiki bora wa Afrika wanatoka Tanzania katika klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia kila mmoja anafahamu kuwa Simba ni klabu yenye mashabiki wenye vibe kweli kweli. Kama utakumbuka matukio kadhaa, wameshawahi kung'oa viti pale uwanja wa Benjamin, na wao wamekuja na kauli mbiu kusema tunakaanga. Je, hiyo ni vita ya mpira au kisasi? Kama ambavyo wanasema Waarabu, al kisasi haka, kwamba kila goti litapigwa na msamaha utaombwa, ila kila kisasi kitalipwa. Basi bwana, tayari Al Ahly Tripoli washatua katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania, na taarifa zinaeleza kwamba wao wamekataa kufanyiwa maandalizi na timu mwenyeji, kwa maana kwamba chakula na huduma zote watazipata kutoka katika ubalozi wa Libya ambao upo hapa Tanzania. Basi watafanyiwa huduma zote za chakula, maji na mahali ambapo watapumzika. Basi bwana, hiyo inaitwa vita ya kisasi ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Simba wao wana jukumu zito zaidi, kama ambavyo walifaidika katika ardhi ya ugenini kutoruhusu bao, lakini pia kutopata bao kwao, wanaanza upya tena katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wanatafuta tiketi ya kwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Al Ahly Tripoli si wazembe kama sembe ambavyo wa Simba Sports wanawachukulia, ni kwamba na wao wamekuja katika slogan mpya wakiamini kuwa wana uwezo wa kupindua meza na kubadili ajenda za wale ambao wanafikiri pengine haiwezekani kinachotakiwa kuwezekana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Basi tu ni katika uwanja ambao yasiyowezekana yanawezekana, yasiyotarajiwa yanatarajiwa. Mambo ambayo yameshawahi kutokea pale Simba akiyafanya tumesha yaona mara kadhaa. Tumeshuhudia Wydad Casablanca akifia pale, National Ahly akifia pale, Jwaneng Galaxy, Horoya, lakini pia tumemshuhudia AC Platinum na Nkana FC. Hao wote wameshaonja joto la jiwe kutoka kwa Simba Sports Club. Raundi hii ni Al Ahly Tripoli, na hawa wanaonekana wana hasira naye vibaya sana, wana kisilani na klabu ya Al Ahly Tripoli kuanzia nje mpaka ndani ya uwanja, huku Simba Sports wao wakiendelea kupasha misuli na kujinoa kinaga ubaga kuhakikisha kuwa mechi hii zege hailali, kwamba lazima tu wapate wanachokihitaji, lakini pia wafanikiwe kwenda hatua ya makundi. Yes, ni mechi ambayo ni ya uzani wa hadhi ya nyota 5, tunaweza tukasema hivyo, kwa maana kwamba kila mmoja amekamia na kila mmoja na malengo makubwa juu ya mechi hiyo, huku tukishuhudia kwamba ni mechi ambayo kila mmoja anakuja na hesabu zake mara baada ya mechi ya kwanza wote kutoshana nguvu. Basi bwana, endelea kuwa nasi Mtawala TV ili uendelee kupata burudani za michezo kila siku, kila muda, kila dakika, na utaenjoy hapa. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uendelee kupata burudani zetu. Karibu na asante.